Wararua. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Out! Out! In Jesus' name. Huh?
Have an empire.
You have an empire.
She wants to be a leader. We have a territory now.
Tumesikia anasema tunataka awe mfalme huko. Awe malkia.
She's our queen.
Haya, mnaondoka haraka. Come out! Out! Yes. Come out! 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 In Jesus' mighty name. You are free. Pole. Pole. Mungu amekufungua. Sawa, eh? In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Come out! You demon. Excuse, do you have a passport? Una passport?
Yes.
You need to bring it to me, sawa? Kwa sababu naiona jana, naona kuna safari iliyoko mbele yako. Umeelewa, eh? Naona kuna safari iliyoko mbele yako. Umeelewa, eh? Yes. Receive it. Yes, receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out! You demon. Receive it. Receive the grace in the mighty. Yes. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. I'm going to tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Mtoto wa nani? Wakati namwombea niliona mchepuo anaotakiwa kufanya ni wa science. Sawa, eh? Lakini nikamwona baadaye akiwa mkubwa, nikamwona kwenye billboard. Sawa, eh? Ameketi pale kwenye billboard. Sawa, eh? Sasa sijui atakuwa nani.
Lakini namuona kwenye billboard, na kama mtu amekuwa kwenye billboard manake ana nyota kubwa sana. Sawa eh? Kwa make sure anapita kwenye mchepuo wa science. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingi mtu
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Eva, natokea Dar es Salaam, maeneo ya Goba.
akichomoza anaanguka. Sawa. So you need to pray concerning that.
Wakati mtumishi anakuombea alisema jambo kuhusu mtoto wako kwamba Mungu ameweka kitu cha kusoma masomo ya sayansi ndani yake.
Kuomba kwa ajili ya hiyo. Umeelewa eh? Sababu nikikuangalia naona pia roho ya Mungu iko juu yako. Nasikia.
Kwa namna yote uko ushawahi kuona kitu ndani ya mwanao?
Tulikuwa tunaona yuko bright sana, lakini pia wakati tukiwa kwenye maombi katikati ya wiki hizi, nadhani ilikuwa ni kama sio fagia fagia, ni maombi ya Jumatano, niko na mdogo wangu pia, alishawahi, nguvu za giza ziliwahi kusema kuhusiana na mtoto kwamba ana nyota kubwa sana, wanajaribu kuitafuta lakini wanashindwa.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Lakini pia mtumishi amesema kwamba anamuona kwenye billboards mtoto wako kwamba ni mtu mkubwa sana.
The mighty name of Jesus.
Baada ya kusikia hivi, wewe kama mama umejisikiaje ndani yako?
You demon.
Najisikia furaha sana sana, na namsihi Mungu aendelee kumtunza na ili aweze kukua katika kimo na maarifa, na kile kitu ambacho kipo ndani yake kiendelee kukua na kiweze kumanifest.
Ondoka kwenye kifua haraka.
Kwa kweli nimefurahi na namshukuru Mungu sana sana.
Na unaweza kuwashauri nini wanawake wote ambao wana watoto kuhusu kuombea watoto wao juu ya ile kusudi ambayo Mungu ameliweka ndani yao?
Kitu ambacho naweza kuwashauri watoto, neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa uzeeni. Kwa hiyo wazazi, kuna wakati huwa tunaenda mbele, tunawaacha watoto nyuma, tukiona kana kwamba bado ni wadogo. Lakini tunahitaji kuwafundisha watoto wetu kwa habari ya Mungu wakiwa bado wadogo, ili waweze kukua na hicho kitu. Na ndani ya Mungu, Mungu atatupatia hatima za watoto wetu, na ile neema itaendelea kuwasaidia mpaka watoto wetu watafikia ile hatima ambayo Mungu amewapangia. Kwa hiyo tusimwache Mungu, tusiache watoto wetu nyumbani. Tuendelee kusimama na watoto wetu, tuwaombee ili waweze kufika katika hatima zao sawa sawa na vile Mungu anavyotaka.
Amen. Sasa neno la Mungu ambavyo linasema kwamba kama alivyoazimia ndivyo itakavyokuwa na ndivyo itakavyokuwa kwa mtoto wako. Kila kusudi la Mungu juu ya maisha yake litatimia.
Ndio maana kuna wakati ilifika ulikuwa unafanya tunaota ndege, yani kama
Amina, amina, asante.
Amen.
In Jesus' name. Nisikilize. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu kwa nini anacheka, kwa nini ana, akaniambia kwamba you need to forgive watu walioko ofisini kwako. Unaelewa eh? You need to forgive them. Kwa sababu ukiwaachilia hao walioko ofisini itakusaidia kupata promotion. Unaelewa eh? So you need to forgive. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Nisikilize. Unatakiwa kuendelea kufunga na kuomba. Umesikia? Unatakiwa kuendelea kufunga na kuomba kwa sababu naona Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza sana kupitia wewe, lakini sasa hivi havipo tena. Sasa hivi havipo tena. Kwa unatakiwa kuendeleza kufunga sana na kuomba sana. Sawa, eh? Ili sauti ya Mungu iweze kurudi. Sawa.
In the mighty name of Jesus Christ. Weka mkono wako miwili hivi. Tumeona. Receive the Holy Ghost. Receive it. Receive it. Receive it. Yes. Sauti yake ikawe makini sana kwako. Sauti yake ikasikike kwako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Ninaitwa Stella Kasimiri Mtei, ninaishi Ubungo.
Wakati mtumishi anakuombea, anasema kwamba kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anasema na wewe siku za nyuma, na sasa hivi hiyo hali imekata, lakini pia amekupa maelekezo ya kufunga na kuomba na Mungu atarejesha tena. Kuna uhalisia wote wa neno hili?
Ndiyo, kipindi cha nyuma nilikuwa na uwezo wa kuongea kitu ambacho kipo, lakini sio kwa akili zangu. Kwa siku yani ni kama kitu kilikuwaga kinaongea ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa sijui, yani nilikuwa sielewi kama ni Roho Mtakatifu ama ni nini. Kwa hiyo nilishindwa kuitunza ile hali hicho kipindi. Na pia nilikuwa naota sana. Yaani naweza nikaota hata kesho yangu inakuwaje. Yaani naweza nikaota nagombana na mtu na kesho nikagombana na huyo mtu kweli. Kwa hiyo ile hali siku hizi imepotea. Haipo tena.
Na hali hiyo baada ya kukata, yaani ilikuathiri kiasi gani?
Kuna mtu ambaye
Sikuweza kujua athari zake kwa sababu unajua ukiwa umeokoka, ukiwa unamtafuta Mungu ndio unaweza ukajua athari ya hivi vitu, lakini ukiwa unaishi tu unaona ni kawaida, yani ni kawaida.
jana usiku aling'atwa na nyoka kwenye maombi,
Lakini baada ya kuanza kumtafuta Mungu, mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba kuna hali ambayo nahitaji itokee lakini haitokei tena.
uling'atwa na nyoka
Kuna vitu nilikuwa namuomba Mungu aongee na mimi lakini nikawa sisikii. Lakini before hapo nilikuwa naona ni sawa tu. Kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu niliamua kwa moyo wangu wote kumtafuta Mungu na kuacha vitu vingine vyote pembeni. Kwa hiyo hiyo hali nikawa naitamani. Kiukweli hata pale mtumishi alipokuwa anapita kwenye maombi, nilikuwa namwambia Mungu, naomba mtumishi akifika hapa asiongee maneno machache, anibariki lakini anisemeshe, yani sema na mimi, fanya screening, niambie ni nini cha kufanya.
sababu huyo nyoka ni halisi sana, sawa eh?
Kwa hiyo pia ninashukuru sana kwa huo ufunuo ambao mtumishi ameupata na nitaufanyia kazi.
Anakuja kwenye ndoto na unaweza kuona kama ni ndoto tu,
Na baada ya kupokea maelekezo haya siku ya leo kuhusu kufunga na kuomba, una matarajio gani kwa Mungu?
lakini kuna kitu anakifanya,
Na matarajio makubwa kwa sababu nilimuomba nione na ameniona.
sawa eh? Na akishakung'ata mara 6
Kwa hiyo naamini kabisa kuanzia leo mambo yatakuwa mazuri.
kila kitu chako kitaenda,
Amen. Mungu akakufanikishe na akafanye neno hili kuwa halisi kwako.
kwa sababu jana umekung'ata kwa mara ya kwanza.
Amen, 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 amen.
Elewa? I need to pray. Nahitaji kuombea kuhusiana na jini mahaba, sawa eh? Kwa sababu hata ikitokea ukaolewa, hiyo spirit itakuwa ni shida kwako. Umeelewa? Na ndio maana hivi vitu vimekuwa vikitokea sana mara nyingi ukiwa umelala. Unaelewa? Ukiwa umelala. So I need to pray for you concerning this spirit. So come out. Mwachieni haraka. Mwachieni haraka. Come Out. In Jesus' name. You are free. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaitwa nani, anatokea wapi?
Naitwa Simu, natokea Tabata Kisukuru.
Wakati mtumishi anakuombea, amesema kwamba anaona changamoto ya spiritual husband ndani. Kuna namna yote ambayo ushawahi kuhisi kwamba una hii changamoto?
Ndiyo, mara ya kwanza pia nilivyokuja hapa kanisani kwenye maombezi, nilivyoombewa, kuna kitu kilitokea pale, kuna kitu ambacho kilinitokea katika kuombewa. Pete yangu ilitoka, nikaja kuonana na mtumishi mmoja, akaniambia inawezekana ikawa spiritual husband. Tukawa tunasali. Kwa hiyo na siku nyingine nikiwa nasali, wakati pastor anaendelea kusalisha hapa kanisani, mawazo yangu yanatoka, nafikiria vitu hivyo kama vinafanyika, ni kitu ambacho kama nakitenda kimawazo, lakini inakuwa kama practical.
Yes, lakini pia kuna ibada ya Jumapili ambayo Pastor Bella alikuwa anafundisha kuhusu spiritual husbands, akisema dalili mojawapo ambao wanaitumia ni hiyo, wanakuletea picha za watu kuona wanashiriki tendo la ndoa. Na picha spiritual husband imeathiri mahusiano yako kiasi gani?
Imekuwa vigumu kwangu kupata mtu ambaye ni sahihi katika maisha yangu. Kila mtu anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, yani hakuna mtu ambaye anakuja na kusettle katika maisha yangu.
Na ushai kuhisi labda katika changamoto hizo zote nyuma kuna spiritual husband ambaye ana operate?
Ndiyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitokea muda mwingine. Nilikuwa nahisi, lakini nilikuwa najua tu ni ndoto za kawaida. Ila tangia nimekuja kanisani kuombewa, kufundishwa kwenye mafundisho ambayo tunakuja kanisani Jumatano, Ijumaa, ndio nikajifunza kwamba kuna spiritual husband.
Na unaweza kumshauri nini mtu ambaye anapitia kuingia kwenye mahusiano, kutoka, kuingia, kutoka, hakuna mahusiano ambayo yanakaa na unaona kwamba ni hali ya kawaida kabisa?
Yaani kuna makosa ni mengi, kama binadamu tunaweza kuona ni mambo tu ya kawaida. Lakini kila kitu kinahitaji kusimama na Mungu. Ili ujue tatizo lako lazima usimame na Mungu. Inawezekana pia isiwe spiritual husband, ni vitu vingine, lakini ili ujue kitu gani kinasababisha mambo kama hayo kutokea, ni vizuri ukamhusisha Mungu katika maisha yako. Mimi tangia nimekuja hapa nimefunuliwa sana kwa namna kubwa sana, ambacho yani kwa namna kubwa nashindwa hata kuelezewa, lakini nimemuona Mungu mahali hapa.
Amen. Namna ambavyo Mungu amekufungua ikawe permanent na akafanye wonders kwako.
Amina, asante.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Kuna mtu huyu ana shida, naongea kwa mtu mwingine. Kuna mtu ambaye jana usiku uling'atwa na nyoka kwenye maono, uling'atwa na nyoka. Nyosha mkono juu. Kwa sababu listen to me, huyo nyoka ni halisi sana, sawa eh? Anakuja kwenye ndoto na unaweza kuona kama ni ndoto tu, lakini kuna kitu anakifanya, sawa eh? Na kisha kung'ata mara 6 tu, kila kitu chako kitaenda, kwa sababu jana ndo kakung'ata kwa mara ya kwanza, elewa eh? So akikung'ata mara 6 tu, hata ukiombewa vipi itakuwa ni ngumu sana. Out! Out! We nyoka. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ.
Na kuhesabia mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Jesus name. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Angel Kagile. Natokea papa Dar es Salaam Makongo.
Wakati mtumishi anaombea amesema kwamba anaona mtu kwamba ameota ameng'atwa na nyoka. Na huyu nyoka amepangwa amng'ate huyu mtu mara sita. Kwa mara sita hali yake ndio itakuwa haiwezekani kabisa. Na tumekuona ukitoka pale. Hii ndoto umeiota lini?
Hii ndoto niliota ni nyuma kidogo na ilinitokea ni kipindi ambacho nakuwa na mipango yani ya kibiashara.
Na hali hii ya kung'atwa na nyoka au kung'atwa na wadudu imekutokea mara ngapi?
Sana sana kung'atwa na nyoka ni mara moja kama alivyoongea mtumishi. Ila hiyo kung'atwa na mdudu nayo ilinitokea mara moja. Hivyo hivyo kwenye ndoto.
Na umesema kwamba mara nyingi anakuwa na kung'ata ambapo unataka kwenda kupiga hatua fulani kwenye biashara. Na kila ambapo alikuwa akikung'ata, vile vitu ambavyo ulikuwa umepanga kuvifanya vilikuwa vinafanikiwa?
Yani vinafanikiwa, lakini yani naweza nikafanikiwa nikasafiri, nikirudi biashara inakuwa ni ngumu sana. Yani haifanyi kama vile ninavyotaka ninavyokusudia ifanyike, inakuwa haifanyiki hivyo.
Na hawa wadudu na huyu nyoka pia tukimjumlisha, wamekuwa wakikung'ata katika sehemu gani ya mwili?
Kama nyoka alining'ata katika mkono wangu wa kushoto kwenye kiganja, na mdudu akaning'ata kwenye mkono wangu wa kulia kwenye kiganja.
Na unamwambia nini mtu ambaye anapitia hali kama ambayo ulikuwa unapitia wewe, ambao Mungu amekufungua leo, kung'atwa na wadudu, kung'atwa na nyoka, na anaona kwamba ni hali ya kawaida kabisa?
Kwa jinsi ilivyonitokea mimi leo, nimegundua kwamba ni tatizo kubwa kwenye maisha kwa ujumla, katika hatua za maisha na kazi mbalimbali mtu anazozifanya. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii, inatubidi tumkimbilie Mungu na tumtafute Mungu kwa bidii. Iwe ni kwa maombi, kwa kufunga, hata kwa kuwaona watumishi pia waweze kutusaidia kwa maombi na ushauri pia.
Amen. Huu kitu ambacho Mungu amekifanya kwako kiende kawe permanent kabisa kwenye maisha yako.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu naona amenitendea, mtumishi ameniombea, ameniambia nimefunguliwa, na mimi nimeamini na nimelipokea. Na kabla hata mtumishi hajaongea hivyo, nilivyokuwa nimeenda pale nilimuomba Mungu, nikasema Mungu, chochote atakachokisema mtumishi kwangu, naomba na kiwe kwangu, kama mtumishi atakavyokisema mimi nakipokea, najua kimetoka kwako. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu naona Mungu amenionekania, amenitendea na nimelipokea. Kwa hiyo nimejawa na moyo wa shukrani.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, shukuru, amina.
Achia tumbo haraka. Achia tumbo haraka. Achia tumbo haraka. Eh? Achia tumbo haraka. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Unafanya shughuli gani?
Ni fundi lakini ni mwanafunzi.
Tunde mwanafunzi.
Nafanya kazi ya ufundi wa magari lakini nasoma chuo.
Chuo gani unasoma?
Nasoma NIT.
NIT.
Ndio.
Nasomea kitu gani NIT?
Nasomea magari.
Nasoma magari.
Ndio.
Ni fundi wa magari.
Ndio.
Lakini kitu ninachokiona kwako, sawa,
Ndio. Ndio baba.
na kuona unakuja kuwa very sharp apostle. Unaelewa? Very sharp apostle. Very sharp apostle.
Ndio baba.
Unaelewa?
Ndio.
Ingawa sasa hivi unasomea ufundi wa magari wala haina shida.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wakati utafika ambapo Mungu atakichipusha hicho kitu kilichoko ndani yako.
Amina. Ndio.
Ndio maana sasa hivi kila wakati unakuwa unakusudia kuomba, unaomba, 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 unaomba.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Kwa sababu unaomba, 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 kwa sababu itafika kipindi utaanza kuona vision, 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 vision.
Ndio. Amina.
Lakini baada ya vyote hivyo wala usianze kufanya hiyo kazi ya Mungu.
Ndio.
Sawa, wewe endelea kukaa.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nasali kwa wapi?
Naam.
Nasali wapi?
Sasa hivi nasali hapa.
Nasali hapa.
Ndio.
Lakini Mungu ataenda kukuinua, sawa?
Ndio.
Na utaenda kuwa na makanisa yako binafsi.
Amina.
Umeelewa? Utaenda kuwa na makanisa yako binafsi.
Amina.
Endelea kukaa hapa, endelea kujifunza neno la Mungu, endelea kusoma.
Ndio.
Wakati wa Mungu ukifika, atakiinua kitu kilichoko ndani yako.
Amina.
Umesikia?
Ndio.
Sababu nakuona ni apostle lakini mwenye huduma sana ya healing. Unaelewa? Kuna ni apostle lakini mwenye huduma sana ya healing.
Ndio.
Kwa Mungu ataenda kukuinua.
Amina.
Sawa?
Amina.
The mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Una watoto wangapi?
Wawili wa kiume.
Wana umri gani?
Mmoja miaka 7, mwingine miaka 2 na miezi 6.
Kwa sababu nikikuangalia, sawa, naona kama kuna attack ambayo imefanya, sawa, na nikuangalia katika ulimwengu wa roho ni kama huyo mtoto wa tatu, sawa, mtoto wa tatu ni kama watampa kitu kinaitwa kama autism, unaelewa?
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
So you need to be careful na mtoto wa tatu, unaelewa? Tunapangwa kuzaa mtoto wa tatu.
Ndio.
Yes. Kwa sababu unaona kama utafanikiwa, utajifungua vizuri, alafu ni kama wataweka autism. Autism kwa Kiswahili ni Mtindio wa ubongo. Umeelewa eh? Alafu atawapa shida sana kwenye kumtunza. Umeelewa? So you need to be very careful. Tokea mwanzo unaanza kubeba mimba, sema na mtoto wako, unaenda kujifungua, sema na mtoto wako. Na mimi nitakuombea na hicho kitu hakitatokea. Umeelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Haikaeli Raphael, natokea Makongo.
Wakati mtumishi anakuombea amesema kwamba anaona kuna kitu ambacho adui amekipanda kuhusu mtoto atakaye kuja, kwamba akija kuzaliwa azaliwe na mtindio wa ubongo, lakini pia akakupa na maelekezo nini cha kufanya. Wakati unapokea taarifa hii umejisikiaje?
Kipekee namshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua tunapolala au tunapofanya kazi adui huwa anatuangalia. Attacks ni muda wote. Lakini kwa kuwa tumeamua kumkimbilia Mungu, kwa kuwa nimeamua mwenyewe binafsi kuwa namtafuta Mungu kila siku, nina imani ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe ndio alompa maono haya. Kwa hiyo kibinafsi namshukuru Roho Mtakatifu kwanza kwa kunidirect kuja hapa siku ya leo, lakini pia ninaamini kila ambacho Mungu mwenyewe amesema kupitia kinywa cha mtumishi wake, ninaamini haitaweza kufanikiwa. Hizo mbinu zote za adui katika kufanikisha mambo yake hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Neno la Mungu linasema kwamba kwenye kitabu cha Isaya sura ya 8 kwamba fanyeni mashauri pamoja lakini atabatilika kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Na tunatamka kwamba mashauri yote ya nguvu za giza unazofanya kwako Mungu ameyabatilisha kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini pia mtumishi amesema kwamba utapata mtoto wa kike. Ilikuwa ni maombi yako kwa Mungu.
Ni kweli, ni maombi yetu kwa Mungu, mimi na mwenzangu. Kwa hiyo ninaamini Mungu amemtumia mtumishi wake kutuambia na kutudhihirishia kwamba anasikia maombi yetu na anajibu kila itwapo leo.
Amen. Mungu akawape mtoto wenu ambaye mtambeba kwenye mikono yenu kwa ajili ya sifa na utukufu wake.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa ajili ya hii sadaka ambayo tunaenda kuitoa. Asante Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo tunaenda kuitoa. Najua ndani yake imebeba mambo mengi sana. Ndani yake imebeba uchumi, ndani yake imebeba majawabu mengi sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Vikawe Bwana, vikawe Bwana, vikawe Bwana, vikawe Bwana, vikawe Bwana. Vikawe Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba ili vitu vikawe, ili vitu vikawe, ili vitu vikawe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes, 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 yes. Maanisha, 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 maanisha kitu unachokitaka, kitu ambacho unakitamani Mungu akifanye, kitu ambacho unakitamani Mungu akifanye. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Endelea kuomba. Mwambie Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anataka kifanye. Mwambie Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anataka kifanye. Mwambie Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anataka kifanye. Yes, endelea, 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 endelea.